Wakazi wa Jumbe shehia ya Fuoni Kibondeni, wilaya ya Magharibi B Unguja, wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwaondolea changamoto inayowakabili ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama katika shehia hiyo. Nasra Mwinyi anatujuza zaidi.
Upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ni muhimu kwa ajili ya kukabiliana na umaskini na magonjwa yanayosababishwa na maji. Zaidi ya 80% ya idadi ya watu wa Tanzania wanaoishi vijijini wana upatikanaji mdogo wa huduma maji safi na salama kwa matumizi ya majumbani, uzalishaji wa mazao na usafi wa mazingira wa kutosha. Matukio ya magonjwa yanayosababishwa na huduma ya maji yameonyesha kuwa ni mengi mahali ambapo watu hutumia maji machafu au wana maji kidogo kwa matumizi ya kila siku. Wizara kupitia idara ya ugavi wa maji vijijini na mijini inakusudia usambazaji endelevu wa maji safi na salama kwa kutatua shida za wakaazi wa vijijini na mijini kwa kutoa upatikanaji wa maji ya kutosha yaliyo salama. Wakizungumza na Island TV, wananchi wa shehia Fuoni Kibondeni hawakusita kutoa malalamiko yao juu ya ukosefu wa huduma maji safi na salama, huku wakiiomba serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwatatulia changamoto hiyo, kwani kunapelekea uzoroteshaji wa shughuli za kijamii.
Changamoto yetu kubwa kuhusu na maji, kuhusiana na maji. Tuna changamoto nyingi, lakini changamoto nyingine wameshaelezea wenzangu. Kwa hiyo changamoto nyingine tuliyobakia ni maji. Wananchi tunapata shida kama mnavyoona visima vyetu vina mama tunavuta maji, tunachoka kiukweli tunaumia. Wito wangu kwa serikali tuletewe mifereji ili tuweze kupumzika kwa sababu ya hali tulizokuwa nazo. Vina mama tumetoka vijimbi, tumekuwa kama wanaume binafsi, tumefanana vipara, nywele zetu tumefanana. Kwa hiyo hamna tofauti katikati ya wanawake na wanaume.
Kwa hivyo changamoto zangu nazoomba kwa habari ya maji ndio shida yetu kwa hapa kijijini petu. Hiyo ndio ombi naloomba. Kisima tunacho, lakini baadhi ya huduma tumekwama. Kwa hivyo tunaomba kusaidiwa kama kujengwa mnara, tupate nini ule tenki la maji lijengwe, halafu yake ndio shida yetu kubwa hiyo kwa hapa sehemu yetu. Wito wangu kwa serikali itusaidie ile eneo letu kupata maji. Kisima kipo, lakini ile huduma nyingine sina uwezo, na hapa hapa nao vijana tele kwenye hichi kijiji changu. Sasa tukipata msaada utatusaidia, lakini msaada mkubwa kuja kujengwa uzuri kile kisima, kupata nini tenki la maji ile. Hiyo ndio changamoto yangu kwa upande wangu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina dhamira kubwa ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wao kwa lengo la kukuza na kuimarisha shughuli za kijamii. Nasra Mwinyi, Island TV.